Kweli binadamu wana mambo na vijimambo. Tamaa ya mponza ama tamaa ya mtonza, mtangazaji maarufu aliyekuwa Citizen na NTV Swalehe ama Salim Swalehe. Salim Swalehe ni mmoja wa watangazaji ambao walikuwa maarufu sana wakituletea habari tendeti, na ni mtu ambaye alibahatika nitasema na kuajiriwa kwenye ofisi ya Musalia Mudavadi kama Director of Head of Communication, nadhani mtu ambaye anasimamia yale matangazaji ama yale matukio ambayo yako kwenye ofisi ya Waziri Mkuu Musalia Mudavadi. Hapo mwanzoni the same guy Salim Swaleh alikuwa analipwa takriban 300,000, mshahara 300,000 ndio pesa ambazo alikuwa analipwa kwa sababu ya ile kazi ambayo alikuwa anaifanya pale NTV. Sasa video yake moja hapo imeonekana akiomba msamaha baada ya kwamba amepatikana kwenye scandal ambayo ilikuwa inahusisha watu wengine wanne pamoja na yeye mwenyewe pia, kwa sababu kuna pesa iliyoibiwa ama kuna pesa ambayo ilipotea kupitia ofisi yake, na hivyo basi kwenye uchunguzi ulipokuwa unafanywa akaonekana yeye pia anahusika kwa njia moja au nyingine ile. Hivyo basi akasimamishwa kazi na akawa hakuna mshahara ambao yuapata, na hivyo akasimama bila kupata pesa wala kazi. Na baadhi
I served your good office. I served you with unmatched zeal. I broke the trust. I did. And I'm so sorry about it. I'm truly remorseful about it. The last 1 month has been so difficult for me. I've been unable to even walk out because of the kind of publicity I received. Everything people said about me just threw me into some uncharted territory. A lot of things have been running in my mind, very bad things. Sometimes I feel like taking my own life. I lost everything in a blink of an eye. But more so the court process. Every time we go there, lawyers are on my neck. Police are on my neck. Everybody's extorting me left, right, center. They think I have a lot of money.
So hiyo video ni ndefu kiasi, acha tusipoteze wakati kusikiza, kwa sababu maskini ya hurumisha. Ukiangalia mwenyewe vile ambavyo yalia na vile ambavyo yaomba msamaha ili aweze kurudia kazi tena. Kwa ufupi, yani alikuwa yaomba msamaha huyu Musalia Mudavadi na kumwambia kwamba yajua wazi kabisa yeye amekosea na yajua wazi kabisa kile kitendo ambacho kilifanyika sio kitendo sahihi, na hivyo basi akawa yasikika kwenye video fulani ambayo alirekodi hapo mwanzoni, pia nitainukuu akisema hivi: usikae karibu na pawa itakuunguza, yani usikae karibu sana na pawa ya serikali itakuunguza. Na hivyo hivyo basi akasema kwenye the same video ya kwamba na usikae mbali sana na pawa ya serikali, hivyo hivyo pia utasikia baridi. Sasa usikae karibu na pawa ya serikali itakuchoma, itakuunguza. Na hivyo hivyo usikae mbali sana na ile pawa ya serikali. Kwa sababu gani? Utapatwa na ubaridi. Akaulizwa sasa unafaa ukae wapi?
William Ruto, yani you are this close to power.
Akasema unafaa kukaa hapo katikati.
Eh?
Lakini wajua kuna nadharia fulani kuhusiana na madaraka na mamlaka.
Eh.
Anasema usikae karibu sana na power itakuchoma. Lakini pia usikae mbali sana utaingia baridi.
Basa. Eh. Eh. Sasa wewe uko wapi?
Eh.
Hapo hapo katikati.
So guys, huo ndio ama hiyo ni kama funzo
Unasikia joto tu.
Na mara kwa mara.
ambalo sisi ambao tumebakia tujifunze, kwa sababu siku moja utakuja labda utapata faida fulani ama utapata mentali zware, tutasema hivyo. Sasa once ukipata bahati ukiandikwa kazi mahali kwengine na ukajipata kwamba umeajiriwa mahali ambapo unalipwa zaidi ama ni mahali ambapo unapata favor kuliko Kule ulikokuwa, nafikiri ni kitu ambacho unafaa ushukuru Mwenyezi Mungu na ufuatilie zile sheria ambazo umepatana nazo pale, kwa sababu haujui kesho yako siku zote. Usilalamike sana na usipende sana kujivunia na usijitangaze sana kuonyesha watu ya kwamba pale umefika na kutoka huwezi toka kokote, kwa sababu ujue wazi before wewe uingie pale ama before wewe ufanye ile kazi ama before wewe uanze ile kazi pale mahali, kulikuwa kuna mtu tayari ambaye alikuwa anafanya kazi hapo, na hivyo basi wewe si big deal kabisa kutoka hapo mahali na kutaletwa mtu mwingine. Kama hivi tunavyoongea tayari kuna mwingine ambaye amemreplace na amewekwa pale mahali ambapo huyu huyu Salim Swaleh alikuwa yafanya kazi. Unajua kuna watu wengine kwenye hii dunia, they think as if wherever they are ama pale mahali ambapo wanafanya kazi hawezi toka ama hawezi kuwa replaced, and they think as if they are yani hakuna venye yani wanaweza kuwa replaceable, of which ni uongo. Kuwa replaced, wewe utakuwa replaced in any way that. Kwa sababu gani? Kuna umauti, kuna wewe kuchemka, na kama unajiona kambe kama ile kazi unaoifanya hakuna mtu mwingine anaweza ifanya hapa duniani, wajidanganya. Wewe unafanya kazi mahali popote pale, get to know that kuna mwingine ambaye ni ile connection hajapata tu, lakini yuweza akafanya kazi zaidi yako ya ile kazi ambayo waifanya. So pale ambapo upo wewe shukuru Mungu tu yani, kwa sababu ujue ipo siku utakuja toka na labda utapatamani pale mahali ambapo unapatukana, kwa sababu wengi sana utapata mtu yafanya kazi mahali na yapatukana ama yapadharau, lakini akishatoka baadaye ndio yaona manufaa yake ya pale mahali ambapo wafanya kazi, of which watu wengi sana wako na hiyo tabia. So nafikiri tuchukue mfano mzuri sana wa huyu jamaa, kwa sababu hii ni tamaa aliyokuwa nayo. Alikuwa Citizen TV, akatoka Citizen TV kwa sababu ya hela ilikuwa kidogo, akaandikwa NTV ambapo akawa yalipwa 300,000 pesa taslimu za Kenya, na akaiacha ile kazi baada ya kwamba amepata mwito kutoka kwenye serikali ya Waziri Mkuu Musalia Mudavadi, na alipoenda huko akawa yalipwa pesa nyingi zaidi ya ambayo hatuijua, of which ni takriban 500,000 kwa mwezi, na bado akapewa favor ya magari na manyumba na security juu. Lakini mwisho wa siku kitu kidogo ama tamaa ndogo ambayo ilimfanya yeye na wenzake waliokuwa kama ameficha waizi, ili yeye pia apewe nini, apewe kitu kidogo on top of whatever was going on in that scandal. Na hivyo basi akajulikana ama ikajulikana na DCI, hadi watu ambao wanachunguza uhalifu ndani ya serikali wakamfahamu, na baada ya kumfahamu wakamsimamisha kazi. Sasa hiyo kuambia kwamba hana chochote. Kwa sababu gani? Pesa ameitumia kwa malawyers ili aweze kurejelea kazini, pesa ameitumia kwa kulipa madeni ambayo alikuwa na mikopo, na mpaka saa hiyo alalamika pesa yatakikana ili alipe madeni, pesa yatakikana ili alipe lawyers waendelee kesi. Ukiangalia kazi ni kama amekosa tayari, kwa sababu hata baada ya kulia kutangaza kilio chake hadharani, tayari ile kazi yake imepewa mtu mwingine na ataifanya vizuri hata labda zaidi yake. So let's take a lesson. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.